Zero. Na mimi kitu kimesababisha nikuwa na nini ya kuongea hapa ni ile scam saa hii nataka kufanyika hapa nchini Kenya. Saa hizi mliona last time uniform ya polisi ilipokuwa inatolewa, kuna watu wengi walipoteza maisha kwa ajili ya hiyo uniform. Kuna maskari hata Kinei mnamkumbuka, because hiyo tenda kuna watu Matiang'i alirusha. Saa hii miaka 3 bado haijaisha, saa hii tena kuna uniform mpya imetolewa ya polisi. Sijui hii uniform yenye wanabadilishia polisi, kwani polisi ya Kinyamba mafi inakataa kutoka? Polisi badala waongezwe mshahara wanashonewa uniform. Uniform yenye unaona wametoa saa hii inafanana na ile ya ile wasoja wa movie ya Nigerian movie. Uniform inafanana, unafikiria ni huko Nigeria wale masoja wanakuwa kwa ile Nigerian movie. Mimi nashindwa hii nchi tunaenda wapi? Sasa hivi vijana wengi hawana kazi. Saa hii scam zimezidi kuwa mingi. Ukiangalia saa hii kuna hii nini hii miradi yenye Ruto anatoa kule kwetu Western. Zile miradi Ruto ali-launch akiwa deputy president. Na Ruto ndiye alikuwa pale akilaunch. Sasa hii tena anarudi anawaambia ana launch. Tena 2027 atakuja anawaambia ana launch. Walio tutafunguka macho lini? Imefika ni wakati wa Kenya tufunguke macho. Sisi kama vijana tunafaa tusimame imara na tukatae, sababu hatutakuwa tuna defend watu and then tuna defend watu wanaenda kupata kitu, sisi tunabaki nje. One month imeisha na tunaambia baba, sisi tunataka kurudi kwa barabara sababu hatuna kazi, na tutaogopa kama tutauliwa, wale watakufa, wenye watabaki watabaki, na nchi lazima iendelee. Asanteni sana.